Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kile ambacho kimetokea mara tu baada ya huyu binti ambaye anaitwa Rita ambaye inasemekana kwamba ndiye alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Ni kwamba huyu binti Rita bwana, kuna jumbe kadhaa hapa amezivujisha katika ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo kila mtu atakuwa anafahamu kwamba jana jioni huyu binti alivujisha jumbe mbili au tatu ndefu sana, akapiga mpaka screenshot ya messages za WhatsApp, akaelezea maovu aliyofanyiwa na Diamond, akaelezea mazito ambayo ameyapitia wakati yuko katika mahusiano na Diamond wakati kwa kipindi hicho, wakati wako katika mahusiano hayo ya kujificha ficha. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba binti bwana ameposti mpaka namba ya Diamond Platnumz. Ameposti namba, akaposti mpaka conversation zenyewe. Sasa kwanza kabisa ukianza na conversation, kabla sijakuelezea yaliyoibuka sasa hivi mtandaoni baada ya huyu binti kuzungumza au kuvujisha hizo conversation na kutoboa siri za Diamond, nataka nikusomee kwanza, nikukumbushe kitu ambacho binti huyu alikuwa amekiposti. Ameposti kwanza katika Insta story yake screenshot ambayo inaonyesha conversation yake yeye na Diamond Platnumz, ambapo imeandikwa kwamba hii conversation imeandikwa hivi: huyu Diamond alimpigia huyu dada WhatsApp, huyu dada akupokea. Alafu Diamond akatuma message ikiwa imeandikwa kwamba call me, hii ni saa 7 usiku, call me ukiwa na simu babe. Umeona bwana, huyu binti hakupokea, hakujibu chochote. Sana sana alivyokuja kutumiwa tena saa 7 na dakika 16 message babe, binti sasa ndo akatoa ya moyoni kwanza moja kwa moja kwenda kwa Diamond. Binti yeye aliandika hivi: na kuchukia zaidi ya ibilisi, muigizaji mkubwa sana wewe. Umekuja kwenye maisha yangu unataka kunipoteza, unataka kunipoteza. Kwa taarifa yako, I will not give you a chance anymore, you no longer exist in my life. Yani kwamba wewe haupo tena katika maisha yangu. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipigie simu wala kunitumia message tena. Nimeshajitoa kabisa kwenye maisha yako, niache niendelee na ya kwangu. Mtu unayeweza niacha kipindi cha kodi, kitu muhimu kabisa kwenye maisha. Binti hapo sasa, hii ndo sababu hapa ameshaisema kwamba mtu unaniachaje kipindi, mtu unaniachaje kwenye kodi. Mtu anayeweza niacha kipindi cha kodi, kitu muhimu kwenye maisha ambayo sihitajiki kuuliza. Niuze mwili wangu nje niaibike, na wewe ni mtu mwenye uwezo, na wewe ni mtu mwenye uwezo, star mkubwa kabisa East Africa nzima, unapiga chenga hela ya kodi. Binti kauliza kwamba Diamond alikuwa anapiga chenga hela ya kodi. Akaendelea binti kusema kwamba basi nilikubali kushare na Zuchu, lakini hata kunihudumia hunihudumii. Ya nini sasa? Mimi ni mrembo sana, nitapata wa kunipenda na wa kunifanyia kila kitu bila kuomba mtu. Ninaumwa hata hujui, niko hai hata hujui, nimekula hata hujui, nimekabwa hata hujui. Ulisema kwamba utanifungulia biashara, mpaka leo hii iko wapi? Si ungekuta sikulalamikii mambo ya kodi au hutaki? Umeona bwana, binti ameandika hivyo bwana. Lakini hakuishia hapo, akaendelea, ujumbe ni mrefu. Akaendelea binti kuandika kwamba au hutaki niendelee, au hutaki niendelee kimaendeleo, unataka nikulilie kila siku. Gari lenyewe ulilosema kwamba ulilolisema liko wapi? Kwa hiyo kwamba Diamond alimwahidi huyu binti kwamba atamnunulia gari na atamfungulia biashara, lakini kwanza kabisa hajanunuliwa gari mpaka hapa anauliza kwamba gari liko wapi. Pili, biashara hajafunguliwa mpaka leo hii. Alafu pia tatu ni kwamba kodi yenyewe alikuwa anapigwa chenga. Haya, kwa hiyo binti hapa ndo anatema nyongo. Akaendelea kusema kwamba na sio kwamba umeshindwa kufanya, ni kwa sababu tu ni kwamba haujaupa priority, ni kwa sababu tu haujanipa priority. Wewe endelea na maisha yako, nimeisha kutoa maana kabisa. Napenda mwanaume anayefanya anachokisema. Hii ndiyo maana ya kumdefine mwanaume kamili. Nyumba unayokujaga. Ameandika hivyo kwamba nyumba unayokujaga kunifanya wewe, tunavyokutana wewe unalala kwenye hicho kitanda, lakini Saa ya kodi unakimbia kama tapeli, alafu unadhani this time around nitakubali tena hii aibu inipate. Kama hunipendi usinitumie. Unanifanya nikuchukie tena sana zaidi ya sana. Nilitumia ustaarabu kuishi na wewe, lakini mwisho wa siku unaniona mimi ni mjinga. Unaenda na kurudi kama mpira wa kona. Na kuchukia sana maana tena, ameandika hivyo. So huyu binti ndo alituma huo ujumbe kwa Diamond na malalamiko yake ndo hayo kuhusiana na issue ya kodi. Umeona bwana. Diamond akaja akajibu. Diamond akajibu bwana. Ujumbe wa Diamond unasomeka hivi kwamba kwani kodi za nyuma ulilipa wewe? Wewe unajua kabisa nilikuwa busy na nini, au unataka kutupa lawama tu? Anyways, ukimaliza hasira zako, ukiona ina umuhimu I'm here, ukiona haina then okay. Diamond alijibu hivyo. So situation bwana ikawa imeishia hapo kwa muda huo kwanza. Umeona bwana, kwa mujibu wa majibu ya Diamond Platnumz. Sasa hii issue imesambaa sana huko mtandaoni na wadau wameizungumzia hii issue to the maximum. Kila mtu amekuwa anazungumza la kwake kwamba Diamond bwana amekimbia kodi, Diamond amekwepa kulipa kodi. Kumbe sababu ya Diamond kutemana na huyu mrembo bwana ni kwamba Diamond aligoma kumlipia kodi. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo hapa bwana watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba wadada wa mjini kuna cha kujifunza hapa, sio kila mwanaume tajiri anahonga. Imagine Diamond alikuwa anashindwa kutoa kodi tu, alafu majibu yake sasa ya dharau. Umeona bwana eh? Haya, kuna mtu amesema bwana huyu Miss Rita ameamua kumjibu Diamond na bado naona ana mengi ya kusema. Umeona bwana, sababu ya kuachana kwao inanukuliwa kuwa ni utolipaji wa kodi ya pango alilokuwa akiishi mrembo huyo. Umeona bwana, kwa hiyo hii ndio imekuwa talk of the town sasa hivi. Wadau bwana huko wanajadili hili swala, washikaji wanasapoti, washikaji wanapiga mayowe, wanapiga kelele kumsapoti Diamond kwamba hakuna kulipa kodi Mnyamwezi, kwani siku zote kwa alikuwa analipiwa na nani? Wanawake wajiongeze, watafute hela zao, wasiwe wategemee wanaume, kwa vile ni boyfriend wako basi unataka kila kitu akulipie, mambo ambayo watu wengi sana wanasemaga ni ya kishamba. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa mtu hapa, watu wamekuja wamemtukana sana huyu dada kwamba mieyusho ni mdanganya, yani ni kama vile mtu ambaye anategemea boyfriend ndo achukue sasa majukumu kama mzazi. Kwa watu hapa anasema kwamba bwana, wanaume wanapenda sana vitu vya bure bwana kuhudumia. Kwa mtu amesema kwamba bwana, jamani, kumbe huyu dada nilikuwa namuheshimu kweli, kumbe hata kodi alikuwa hawezi kulipa. Kwa sababu bwana, unabwata bidada, ungenyamaza kimya. Kwa sababu bwana, nilijua tu kwamba hizi waraka tutaandika sisi tu, kumbe hata nyinyi huko napo pia zinawakuta. Kwa mtu sababu kwamba bwana, hapa utakuta mwenetu Chibu bwana alizima taa, ndio maana mapacha wanataka maembe. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. So in short ni kwamba hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.